Bwana, mambo vipi?
Asante sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nasibu wa Simba.
Wewe shabiki wa timu gani? Simba Sports.
Yes, mnyama.
Bwana, tumetoka kuzungumza na Baraka Mpenja akitupa taarifa asubuhi hii hiyo. Sasa hivi bado hakuja kucha kucha vizuri, kiza kiza kule Tripoli Libya. Anasema ya kwamba wale mashabiki wa Al Ahly Tripoli ya Libya kule wana uhakika ya kwamba wataifanya vibaya Simba Sports kesho. Eti ni kweli?
Amna. Yaani ile timu ndogo sana kwa Simba. Japokuwa wamesajili vizuri, lakini ni timu ndogo sana kwa Simba. Yaani kimbinu, kinini tutawafunga tu.
Unasemaje timu ndogo na wakati unakubali ya kwamba wamesajili vizuri?
Hata sisi tumesajili vizuri, kuna Debora Fernandes Mavambo yuko pale. Atafanya mambo makubwa zaidi ya wao wanacho.
Inaelezwa kuna mchezaji wamemsajili kwa bilioni 4 bwana.
Sawa, lakini kiwango chake wanaenda kukutana na Chazi ya Hoa. Kiwango chake kiko juu.
Sawa, hebu tumsikilize. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Upo vizuri?
Niko poa.
Hebu tia neno kwanza katika mchezo wa kesho dhidi ya Al Ahly Tripoli.
Mechi ya kesho kwanza Simba anaenda akiwa kama giant kwenye ule mchezo. Unazungumza ile timu ya Tripoli imesajili wachezaji wametajwa kuwa ni wawili. Kuna yule Mwangola na kuna mmoja anasikia katoka Wydad. Lakini ukiangalia wachezaji wa daraja lile Simba inao zaidi ya 10, 12. Yeye ana wachezaji wawili. Kwa yeye anaenda pale akiamini kwamba anaenda kucheza na timu kubwa. Simba wana wachezaji wengi ambao wana experience. Ukizungumza wachezaji waliosajiliwa Ateba, ukimzungumza goalkeeper yule, ingawa wachezaji wengi wamesajiliwa wakiwa wapya, lakini wana experience. Kwa Simba inaenda pale ikiwa kama favorite, akiwa kama ndo giant wa mchezo na ndiye atakayeamua matokeo.
Asante sana. Hebu ngoja tumsikilize Karim Ngozoma. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Bwana, hebu izungumzie Yanga yako leo hii dhidi ya CBE SA kule Ethiopia.
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Mimi kama kawaida yangu mzee, mimi bana nimezaliwa kupata raha tu. Yaani Yanga inapokuwa ugenini sasa hivi, usiangalie gazeti ile likakwambia mara ya mwisho Yanga akapoteza mechi mbili Ethiopia. Huko si hata mwanzo tuliambiwa hivyo hivyo Yanga hajawahi kucheza klabu bingwa makundi. Kwa hiyo sasa hivi upande wa Yanga sisi tunaamini kila kisichowezekana kwetu sisi kinawezekana kwa sababu tuna timu bora. Wachezaji wetu kama ulivyoona wana experience ya kutosha, wana exposure ya kutosha. Yaani wana kila kitu ambacho Mungu sisi katujalia kwenye mpira, sisi Yanga tunacho. Why tusipate matokeo Ethiopia? Sisi tunafurahia kwamba tunaamini asipokuwa makini ataendelea kumtia hasara mama, ni milioni 20 inaweza ikapatikana kule kule, ni goli 4 zipo kama kawaida.
Neno moja kwa mchezo wa kesho wa Simba Sports.
Simba Sport kwa sababu anatupa changamoto, mimi namwombea dua afanye vizuri kwa sababu anapofanya vizuri mimi nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo anapokuwepo nyuma, kwa sababu kama sasa hivi nimebaki mkiwa, nilikuwepo na mwanangu Azamu, Azamu kaniacha njiani. Kwa hiyo inabidi nichukue ile toto la kufikia tu nende nalo hivyo hivyo ili safari yangu na mimi nifike salama, kwa sababu pana hakuna mafanikio pasipokuwa na mtu nyuma.
Neno moja kwa mchezo wa Yanga leo hii.
Mimi nawatakia mchezo mwema kwa sababu wale ndo wanatupa changamoto hata kwenye usajili. Mafanikio yao ndio wamefanya watu watoe pesa, wamekuja akina Mavambo, wamekuja akina MVP wa Nigeria wamekuja pale kwa sababu gani? Mafanikio ya watani zetu. Kwa hiyo naamini kama watafanya vizuri msimu huu, msimu ujao tunatarajia pesa itatoka, watakuja wachezaji bora zaidi.